Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nawaina at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda والدلالة عن الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. Amma ba'd, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametupatia neema na tawfik tukaweza kuhudhuria sehemu kama hini na kufanya darsa ya mada ya fiqhi katika madhhab ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Na katika sehemu ambazo kwamba nilochagua ambao kwamba nitaongea ni asbabu tayammum. Asbabu tayammum, faslun katika asbabu tayammum. Qala Sheikh rahmatullahi alayhi, asbabu tayammum thalatha: faqdu alma walmarad walihtiyaji ilayhi li'atshi hayawanin muhtaram. Sheikh mtunzi wa kitabu cha Safinat an-Naja anasema sababu za mtu kufanya yeye ya kumfanya atayammam ni tatu. Kutayammam ni isalu turabi ila alwajhi walyadaini bishartin makhsus, bisharaitin makhsusa. Tayammam ni kufikisha mchanga kwa uso na mikono miwili kwa sharti makhsus, ziko na sharti zake. Ya kwanza anakwambia katika miongoni mwa hizo sharti zake, faqdul ma, kukosa maji. Na kukosa maji inategemea mtu akiwa kwenye safari yatakana atafute maji kwenye msafara wake na wale ambao kwamba wako pamoja na yeye watafute maji, atafute maji, na akikosa maji aendelee kutafuta sehemu za karibu na mahali aliko, ile sehemu aliko, kama kuna maji karibu atafute, na akikosa kabisa ndo anakuja katika kutayamam. Na akiwa nyumbani kwake yeye amekosa maji, ametafuta maji nyumbani, amekosa sehemu yote, kawaida ile sehemu hakuna maji, amekosa maji kabisa. Sasa huyu mtu kama kuna maji karibu yake, karibu na yeye, ama kuna duka karibu yauzwa maji, yatakana ni lazima juu yake anunue maji, haruhusiwi kutayamam mpaka labda yale maji iwe pesa yake ni ghali, si kama kawaida. Kama mfano tumezoea 1.5 yauzwa shilingi 50 Kenya, yauzwa shilingi 50. Sasa mtu aje kwambia 1.5 yauzwa shilingi 100, hiyo si ada, si kawaida ya kununuliwa maji kwa ile pesa. Sasa huyu mtu atatayamam. Na ikiwa mtu mfano yuko na pesa ya kununua maji na maji yauzwa kawaida, lakini wadaiwa, hawezi zile pesa yadaiwa, inahitajika zile pesa kwenda kulipa madeni, ni ruhusa kwake atayammam, aache kununua maji. Na ya pili katika shuruti za tayammum anakwambia almaradh, mtu kuwa na ugonjwa, na si kuwa ni ugonjwa wowote. Mtu ameumia kidogo, hata akipitisha maji daktari hajamwambia akipata maji atazidiwa na ugonjwa wala chochote, yeye tayari atayammam, hairuhusiki mpaka ugonjwa uwe ni ule ugonjwa uwe ni mkubwa ambao kwamba ule ugonjwa ikidara, mfano kama ni mkono, ukidara maji ule ugonjwa utazidi, ugonjwa wako. Kama mfano mpata jeraha, unadonda, kidara maji kidonda kitazidi, au manfaati udhwin, au mfano hiyo sehemu ukidarisha maji kama ni mkono kidonda itafanya mpaka mwisho utakuja utakosa kile kiungo, yani mkono wako utaoza, itakuwa ni sababu ya kukatwa. Hapo ni ruhusa kutumia Kutayamam badala ya maji. Lakini kama ni vidonda vidonda vya kawaida hairuhusiki kutayamam, yatakana utawadhe. Na kutayamam yatakana utumie maji, utumie mchanga. Na kutumia mchanga si kwa mtu anaenda kwenye ukuta wa kawaida hivi hivi anatayamam, haina tavumbi wala chochote, yeye atayamam tu, hiyo hairuhusiki. Na katika shurut, sababu za kutayamam ni kuhitajia yale maji kwa kumpatia hayawan, mnyama ambaye kwamba ni muhtaram, anaheshimika kisheria. Mfano umesafiri, kama zamani watu walikuwa wakisafiri na mang'ombe, wakisafiri na punda na ngamia, farasi. Sasa mtu amefika njiani, uko na maji kidogo, anataka kumpatia yule mnyama wake, hapo ni ruhusa, atatayamam na yale maji atampatia. Ama ye mwenyewe yuko na haja na yale maji, anaruhusika kutumia yale maji na atatayamam. Na mfano mtu amefika njiani amekosa maji na pia amekosa mchanga, mfano ametembea yuko msituni amekosa maji na mchanga, ataitwa faqidu taurain. Sasa huyu mtu ataswali, kisha ile swala atakuja atailipa baadaye. Na mtu akitayamam bila sababu, mfano mtu amesafiri na ile safari yake amekusudia, mfano ametoka Kenya yuelekea Tanzania, au ametoka sehemu fulani yuelekea sehemu fulani, akakusudia mimi bana natoka hapa naenda kule, naenda kufanya maasi, yani naenda kuiba, naenda kufanya zina, naenda kufanya nini machafu tu, amekusudia yotoka ile mji anaelekea huko. Yeye akiwa njiani na akikosa maji haruhusiki kutayamam, vovote hairuhusiki kutayamam. Kama atafanya nini atatayamam, lakini ile swala atailipa, lazima atawadhe na maji, hairuhusiki kwake kutayamam. Na mtu mfano ametoka nyumbani kwake safari ya mubah ya kawaida, anaruhusika kutayamam. Na sisi tumesema ukimpatia, yatakana kama mnyama unampatia ni awe ni muhtaram, anaheshimika kisheria ya dini ya Kiislamu. Sasa shekhe mbele anatubainishia, anatuambia ghairul muhtarami sita, ambao kwamba hawaheshimiwi kisheria ya Kiislamu ni watu aina sita, yani vitu aina sita, yani watu aina sita. Tariku swala, wa kwanza ni mwenye kuacha swala, yani yeye kawaida yake haswali tu, hana sababu wala hana chochote. Fukate madhuhuri mara wengia huku mpaka dhuhuri nampita, haswali, ni mtu mwenye kuacha swala. Sasa huyu si muhtaram, hata ukawa na maji kiasi ambapo kwamba ukimpatia yule mtu akinywa atamaliza, utaweza nao kutawadha, na ukitawadha nao yule mtu atakosa. Yani sasa mpatana na mtu kama huyo tayari kuswala, mtu elekea kufa, badala ya umpatie maji. Katika sheria ya Kiislamu inasemekana huyu mtu ni tayari kuswala, wewe atakana uchukue ile maji utawadhe, uachane na hata kama atakufa haina shida, maana yake ni tayari kuswala, mwenye kuacha swala. Na wa pili azani almuhsin, mwenye kufanya zina na hali ya kuwa yuko na ahli yake, yuko na mke wake, lakini bado anaendelea kufanya zina. Walmurtad, na yule ambaye kwamba ametoka katika dini ya Uislamu, yani mtu alikuwa Muislamu akaketi, baada muda akatoka katika dini ya Uislamu akawa kafiri ama akawa makafiri manasara, amekuwa Myahudi Nasara. Sasa huyu mtu hata kama yuelekea kufa na wewe uko na maji, hairuhusiwi kumpatia, lazima utawadhe, utumie yale maji kutawadha mwenyewe, si ati umpatie kisha utayamam, hairuhusiki. Murtad ambaye kwamba ametoka katika dini yake, na tujue huyu murtad muda ambao kwamba ametoka katika dini yake, kama mfano ametoka wiki iliyopita, alivyofika baada ya muda akapatana na watu mashekhe wakamuelezea nini, akarudi katika dini ya Uislamu, zile swala zote ambazo kwamba aliziacha lazima juu yake azilipe. Zile swala zote alizoacha ile wiki nzima lazima alipe, muda wote ambao kwamba ameacha, hata kama miaka 3 lazima zile swala azilipe. Na kafirul harbi, kafiri mpiganaji vita, yani kafiri wapigana na Uislamu.
Sasa kumaanisha wewe ukipatana na kafiri yoyote wa kawaida, ima muahad katika watu wa dhimmi, ukipatana naye kama yahitaji maji unaweza mpatia ukatayamam, lakini awe ni kafirul harbi, yani mpigana vita, yani wapigana na Waislamu, huyu kafir haifai kumpatia maji hata kama yuafa. Ndio maana hata katika jeneza au makafiri wa kawaida inaruhusika kumkafini na kumzika, lakini huyu kafirul harbi waweza mtupa hata ukawachana naye akaliwa na maumbwa. Sasa hapa nakwambia kafirul harbi, hata kama uko na maji hairuhusiki kumpatia maji. Walkalbu alaquru, na mbwa ambaye kwamba hana akili, yani mzururaji, mara wengia huku, yani mchafu mchafu. Si mbwa wale ambao kwamba wamewekwa kwa ajili ya kulinda wala nini, au wengine hao ni katika muhtaram. Mbwa anaheshimika kisheria, maanake kuna mbwa ambao kwamba wamefundishwa katika kuwinda, lakini hao maumbwa wa kawaida wa kawaida hawa wa kuzura zura mitaani hawa hairuhusiki kumpata maji, hata kama elekea kufa. Wewe uko na maji kidogo, si lazima umpe kwa ajili ya yeye yuelekea kufa, utayammam ili uswali. Na alkhinzir, mfano kama hawa makafiri, ama ni mtu afuga mfuga manguruwe, chana na nguruwe afe wewe, lakini yale maji ambayo kwamba uko nao kama ni kidogo, tumia wewe utawadhe, hata kama yule mnyama atakufa, si lazima umpe. Sasa hao ndo wale ambao kwamba si muhtaram, hawaheshimiki kisheria ya dini ya Kiislamu. Na muallif wa hichi kitabu cha Safinatun Naja anaendelea, anasema furudhu tayammum khamsa, faradhi za mtu kutayammam. Katika kila kitu kuna fardhi zake, kuna shuruti zake. Sasa katika fardhi za kutayammam ni tano. Mtu katika fardhi za kutayammam lazima afanye mambo matano. Alawal, ya kwanza naklu turab, ya kwanza ni kuchota, yani ule mchanga uchote au pige, yani atayamam nao, yani autoe chini, yani ile kunakli. Na haitoshi mtu mfano yuko msituni ama yuko katika barabarani, yani mara kuna vumbi limetoka, akaeka hivi mikono, yani kujizuia na ile vumbi, mara likampiga kwa uso, ikampata pata kwa mikono, akapiga hivi, tayari tayammum ameshakamilika. Hiyo hairuhusiki. Lazima ufanye nakli, utoe mchanga uinue, ili kama utaosha uso, utafuta nao uso na mkono. Na ya pili katika faradhi za kutayammam, muallif anasema ania ni nia, kuweka nia kwa mimi nachukua mchanga na tayammum nao. Na nia tujue ni nia mahali pake, mahalu wa alqalb, ni moyoni, yani wewe mwenyewe unatia nia moyoni. Watalaffudhu biha sunna, na kuitaja ile nia ni sunna. Kuitaja ile nia kama mfano wanasema nawaitu usalli arba rakaat lidhur lillahi ta'ala, kisha kusema ile Allahu akbar, unatia nia kwa moyo wako unaswali. Kuitaja ni sunna, manake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alikuja kwa Aisha radhiallahu anha akamuuliza, hal indak shay, yani nyumbani kuna chakula ama kuna kitu hapo nyumbani? Akasema hakuna kitu. Akasema fa inni saim, mimi basi nimefunga. Ametia nia, yani yufunga, ameitalaffadh, ameitaja kwa ndo sunna, kuitaja ni sunna. Wa mashu alwajhi, na katika fardhi za kutayammum ya tatu ni mtu kufuta uso, yaani anachukua mchanga afute, agonge, afute nao kwa uso. Na ya tano, ya nne ni mashu lyadaini ila almirfaqain, ni kufuta mikono miwili mpaka kwenye hivi visukusuku vya mkono. Yaani mtu ataanza hapa kutayamam, amepiga hivi, anaanza kutayamam, anakuja mpaka huku, kisha anazunguka na hapa anatayamam, kisha anakuja anamalizia kutayamam hivyo hivyo. Unafuta mikono miwili mpaka kwenye visukusuku, yani kama udhu mpaka hapa. Na ya tano atartibu baina almashatain, ni tartibu baina, yani kufata ile mpangilio ambao kwamba umewekwa hapa, yani uanze na uso kisha uje kwa mkono. Si ati mtu anaanza kwa mkono kisha anakuja kwa uso, kama vile katika udhu na katika swala, mtu aweza akaanza tayari akaswali Allahu akbar, Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, amin, bismillahir rahmanir rahim. Yani kuchanganya changanya, kuboronga boronga, hiyo hairuhusiki. Lazima ufate zile taratibu ambazo kwamba zimewekwa. Na Sheikh wa hichi kitabu anaendelea anasema sharti za kumfanya mtu atayammam, katuelezea ndani yake akasema antakuna biturabin, iwe ni mchanga, yani ile anatayammam na mchanga. Na kutayammam ni lazima utayammam na mchanga. Kuna watu wengine kufata rangi ama kufata simiti zile namna hiyo, unga unga, hairuhusiki. Lazima utumie kwa mchanga. Na utapata nyumba zingine zimejengwa labda iko na vumbi vumbi ya mchanga, utatumia haina shida. Lakini mfano umepata katika msikiti, msikiti ni wakfu, kile kitu kilijengewa nacho pale ni wakfu, ni kama umetumia kitu cha haramu, haifai kutumia katika msikiti. Tuelewane jamani, hapo watu wengi wanakosea. Utapata mtu anakuja msikitini, pia msikiti hata huna vumbi, umpakwa rangi ni kavu kabisa, mtu anakuja anapitisha pitisha mkono anatayamam. Hiyo hairuhusiki katika dini ya Kiislamu. Lazima mtu atumie kwa mchanga. Utaenda utatumia pale, ujue tayammum yako haijasihi, na kama haijasihi hauna swala. Lazima tuelewane katika kutumia mchanga, lazima utumie mchanga. Na ya pili anasema an yakuna biturabin, an yakuna turabu tahiran, uwe ule mchanga ni tahir, ni msafi, yani umesafishika, yani haina najasa ndani yake, ni tahir mutahir, inaweza kutahirisha mtu. Si ati unaona mchanga umechanganyika na vinyesi vya wanyama pale, wewe unaenda kukusanya ule ule pale kando kando unaanza kutumia, hairuhusiki. Na alla yakuna mustamalan, uwe ule mchanga hujatumika, yani unaona mwenzako ameenda kutayamam, amekusanya pale pale akatumia, wewe unaenda kutumia ule ule, si sawa, hairuhusiki kutumia mchanga ambao kwamba umetumika katika kutayammam ama kuondoa nao najasa. Wa la yukhalitahu daqiqun wa nahwu, na ule mchanga usio umechanganyikana na unga ama mfano wa unga. Sasa yani ule mchanga mfano umekusanyika sehemu ikaanguka, etwaje, chokaa, ukachanganyikana na chokaa ama imechanganywa na simiti, wewe ukaja ukatayamam nao, hiyo haisihi. Itakana ule mchanga uwe peke yake, yani tahir. Na mfano mchanga umechomwa, yani umechomeka ikawa na lile nini, hiyo haina shida. Lakini kuchanganyikana na unga ama vitu vingine hairuhusiki. Wa an yaksuda, unakusudia ni kutumia ule mchanga, si ati bahati mbaya ameenda ametembea ametembea ameanguka juu ya mchanga, mchanga ukampata pata huku tayari hiyo tayammum. A, lazima akusudie kutayammum, yani aikusudia yule mchanga, yani kama tukasema mara kwanza kupigwa na vumbi. Wa yamsaha wajhahu wa yadayhi bidharbatayn, na apige uso wake, yani atumie afute nao katika uso wake na mikono yake mara mbili mbili, yani ufute kwa uso mara mbili na ufute kwa mkono mara mbili. Na mfano mtu yuko katika jangwa, leo mambo ya zamani lakini tutataja mtu mfano yuko kwenye jangwa, hajui kibla kiko wapi. Sasa kabla na amekosa maji, kabla hajaanza kutayammam lazima ajitahidi kutafuta kibla. Akishapata kibla ko huku ama kibla ko huku, akishajua ndo baada hapo atayammam ndo aswali. Na iwe ile tayammum baada dukhuli alwaqti, an yakuna tayammum baada dukhuli alwaqti. Ukitaka kutayammam mpaka uhakikishe time ya swala, kama swala dhuhuri imeingia, swala ya dhuhuri imeingia, ndo unakuja unatayammam. Wa an yatayammama likulli fardhin, na atayammam kwa kila fardhi, kila faradhi. Mfano mtu amesafiri anataka kufanya jamaa, yani kusanya baina ya dhuhuri na alasiri, amefika njiani akakosa maji akatayammam. Baada ya kutayammam, baada ya kuswali adhuhuri akasimama tayari kuchanganya na alasiri, haisihi. Hiyo ni faradhi nyingine, kama huna tayammum wala hauna udhu, yani hauna tayammum, lazima uende ukatayammam tena mara ya pili. Kila fardhi ambayo kwamba utakaofanya lazima utayammam mara ya pili. Mfano umetoa khutba ya Jumaa, baada ya kushuka kwenye Jumaa lazima utayammam tena ndio ili uswali ama uswalishe. Na mpaka hapa Tasimama tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.